Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally alizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ushindi wa 4-0 dhidi ya African Sports, mchezo ukiwa hatua ya 16 bora wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na hii inakuwa ni tiketi yao ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii. Baada ya game tukapata nafasi ya kuzungumza na Ahmed Ally ambaye anakuambia kwamba mili ilikuwa uwanja wa Uhuru, lakini akili ilikuwa inamwaza Vipers.
Debe.
Nataka
Kawai kuruka debe. Ah, sasa unatuhusu nini kaka?
Semaje, tuambie kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo. Umepata goli nyingi sana, watu hawakuamini macho yao.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru na kuwapongeza wachezaji wetu ambao Mwalimu Robertinho aliwaamini hii leo na kuwapa nafasi, na pasina shaka wamemlipa mwalimu kile ambacho imani aliiweka juu yao. Tunawapongeza kwa dhati wachezaji wote ambao wamecheza mchezo wa leo na wale ambao wameweza kufunga. Mtu kama Mohamed Musa mechi yake ya kwanza anaweza kufunga, ni jambo kubwa kwa upande wake, ni historia kubwa katika maisha yake ya mpira wa miguu. Lakini kwa Jimson Steven Mwanuke anacheza hii leo, anafunga goli lake la kwanza msimu huu. Kennedy Wilson Juma anafunga goli lake la kwanza msimu huu, sio jambo dogo hata kidogo. Ni imani ambayo mwalimu Robertinho ameipandikiza kwao na wao wameweza kuonesha kwamba wana uwezo, na ndio maana wameweza kuisaidia Simba kupata goli. Kwa mtu kama Baleke huwezi kumzungumzia sana kwa sababu ndio kazi yake kufunga, lakini hawa wengine wamefunga hii leo kwa mara ya kwanza. Sisi kama Simba Sports tunawapongeza pakubwa, lakini yote kwa yote ni kwamba hii mechi imemalizika. Simba miili yetu ilikuwa hapa uwanja wa Uhuru, lakini akili ilikuwa inamuwaza Vipers. Tulikuwa tunawaza ni kwa namna gani tunakwenda kukabiliana na Vipers. Yaani tulikuwa tunaombea hichi kibarua kiishe ili tuanze mikakati ya kuanza kujiandaa dhidi ya Vipers. Namshukuru Mungu hili limekwisha salama, limekwisha vizuri, na hakutakuwa na sherehe baada ya ushindi huu, maana moja kwa moja sasa tunaingia kwenye mipango ya vita kubwa. Kwa hiyo tumelimaliza hili, tunaanza rasmi sasa mipango, mikakati ya kujiandaa na mchezo unaokuja dhidi ya Vipers tarehe 7 ya mwezi wa 4.
Msemaji, mlikuwa mna tofauti yote na African Sports? Maana tumeona dozi kubwa inatumika. Mmemfunga goli 3, mwalimu tumeona amemuinua Chama. Vipi tena dozi hii?
Chama aliingia kwa ajili ya kuwafurahisha African Sports na wenyewe waandike historia kwamba wamewahi kucheza dhidi ya Chama, lakini hii ilikuwa ni kama mazoezi fulani hivi kwa ajili ya kutengeneza fitness. Kwa hiyo Chama aliingia kwa ajili ya kujiweka mwili sawa, ili tukianza michakato na mipango yetu ya kuelekea mechi yetu dhidi ya Vipers awe yuko sawa sawa.
Kwa kutazama hili la leo kwamba limeisha, mnakwenda kukutana na Vipers katika dimba la Mkapa. Uwanja tayari umeshaboreshwa, ni nyinyi tu kuweka historia yenu ya kuwafunga magoli mengi hapo. Unaweza kuwaambia nini wana Simba?
Ya, hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakiwaza sana, kama ambavyo nimesema, yani hapa kila mwana Simba ulikuwa unamuona alikuwa ni kimwili tu, kiroho na kiakili ilikuwa inawaza Vipers. Yani hapa tulikuwa tumekaa physically tu, lakini akili yetu ilikuwa haiko hapa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunasubiri kwa hamu siku ya Jumanne. Ni siku ambayo inakwenda kuamua hatma ya Simba Sports Club kwenye ushiriki wetu wa Ligi Mabingwa Afrika msimu huu. Ni mechi ambayo ushindi ndio kitu pekee ambacho tunaingia kukihitaji katika mchezo huo. Tunahitajika kushinda katika mchezo huo, tufikishe alama 6 ili mipango yetu iwe kabambe. Sababu ukiangalia mechi zimesalia 3 pekee. Advantage ni kwamba tuna mechi 2 za nyumbani ambazo tunapaswa zote kushinda mechi zote hizo mbili. Mechi moja ya mwisho dhidi ya Raja nyumbani kwake bado inasalia kuwa ni 50-50. Kwa hiyo hesabu zetu zikienda vizuri, tukapata alama 6 katika mechi zetu za hapa nyumbani, tukianza na Vipers, manake ni kwamba mechi yetu ya mwisho dhidi ya Raja itakuwa ni mechi ya kwenda picnic. Kwa hiyo hatima yetu ya robo finali kama wana Simba ipo katika mchezo huo dhidi ya Viper. Ndio maana malengo, akili, fikra, kiroho, tamaa, mawazo yote Yapo katika mchezo huo.
Dozi ya aina gani anakwenda kukutana nayo Vipers?
Ni dozi nene, dozi ya kutupeleka robo fainali. Siku hiyo hatutakuwa na cha kuremba, itakuwa ni pira la kutafuta nafasi ya kwenda robo fainali, ambapo wachezaji wetu wanapaswa kucheza kama ambavyo walicheza mechi ya kule Uganda, kwa spirit kubwa, kwa motivation kubwa, lakini kama haitoshi kwa intensity kubwa. Ukitumia vitu hivyo vitatu ndivyo ambavyo vinaweza kukupa matokeo katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ahmed, swali la mwisho, hamasa zinaanza lini na kuna kauli mbiu yoyote ambayo mnaenda nayo kwenye huu mchezo?
Ya hamasa rasmi inaanza kesho Ijumaa, na tutaanza kwa mkutano na waandishi wa habari kama ilivyo kawaida yetu, ili kuelezea taratibu mbalimbali za kuelekea kwenye mchezo wetu, sanjari na kueleza lini waamuzi wanakuja, wageni wetu Vipers wanawasili lini na mipango mingine yote kuelekea katika mchezo huo pamoja na hamasa. Lakini kwa hiyo mimi niwaalike kesho saa 5 pale ofisini kwetu Masaki, tuje tuwaambie mipango yetu, na baada hapo sasa tutaanza hamasa yetu. Na safari hii tutafanya hamasa ya kipekee kabisa ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza mipango hii ya hamasa. Tayari tumeshazunguka katika masoko mbalimbali, tayari tumeshaenda vituo mbalimbali vya madaladala, tumeshaenda mitaa mbalimbali. This time around tunakwenda sehemu mpya kabisa kufanya hamasa yetu. Tutawaambia kesho, jiandaeni. Ni sehemu ya kipekee kabisa ambayo hakuna binadamu wa kawaida anaweza akafikiria isipokuwa Simba Sports Club.
Umesikia swala la ugali wa sukari lakini
Hatufanyi vitu vya kitoto.
Ahmed, unazungumziaje? Mwanzoni mwenzako kutoka upande wa pili Ally Kamwe alisema huwezi kuzunguka na kispika kufanya hamasa. Sasa hivi anafanya hamasa kama wewe ambavyo unazunguka.
Swali jingine.
Ahmed, labda.